There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
The game is over. The game is over. And it is sealed. Hey, kila kitu imeisha sasa. Everything is done. Wacha Alshababu asikwe. Mbona anasumbua watu hivi? Lakini watu wangu, by the way, mimi nimependa kitu moja kwa hii timu Senior Dave. And I want to tell some people, manake nimeona watu wengine wamekuwa confused, hawaelewi ni nini kinaendelea, kumefanyikaje, kumeendaje. Mpaka to a point nimeona watu wengine wanasema maybe ni just wasting time, sijui nini. Wacha nikuelezee. DJ Fred walipiga hesabu kali sana, walipiga hesabu ya mbele zaidi kumshinda huyu Kitombi OCS. Unajua wamefanya nini? These people, team Senior Dave, walikuwa Lamu Highland. Wakapigia Kitombi simu, wakamwambia, huyo demu akamwambia hako Highland, hakuje mpaka hapo. But wao instead ya kukaa Highland wakaenda kwenda mainland huko Hindi. Hapo mahali wamekuwa ni Hindi. Wamekaa hapo, ndio sasa Kitombi akawa amekuja, wakamuona akikuja akiwa kwa pikipiki. Sasa wao manake walikuwa wanataka, by the way, hiyo ni hesabu nyingine nzuri sana. Maana walikuwa wanataka kumwangalia huyu Kitombi, waone kama anaweza akawa amepanga na yeye deal nyingine fulani fulani. Manake kuna uwezekano huyu OCS Kitombi bado anajua DJ Fred na timu yake wamefika Lamu kwa ajili ya kumtafuta. Anaweza akajua, manake yeye pia ni mtu ambaye amezoea kufanya fanya vitu za magendo magendo, akili iko sharp na anajua already. Because of that life yenye timu Senior Dave ilibidi waweke angalau waone kama wataweza pata do ya kuwasaidia. So my people, huyu mtu akawa ametewa tu ili wamuangalilie tu kinyuma nyuma, wamfuate tu from behind, waone kama atakuwa amekuja peke yake ama anaweza akakuja na maalishababu wenzake, akiweza kuwa ameweka kama security yake. Ndio manake wakamwacha akawa ametangulia, aende tu, aende tu, wao wakimfuata tu pole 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 pole, pale ambapo atafika Highland amesama juu, na wao kumbe ndio wanatoka nyuma. Demu anamwambia niko place fulani, wao wanamfuata from behind. That was a very good and great thinking. That was a very good thinking. Sasa mimi nikiangalia hivi naona by the way, hiyo mchezo, hiyo deal ambayo OCS Kitombi amepangiwa imeisha. Everything is finished. Sasa mahali OCS yuko, hii, ukipata ni yule hata nguvu za kiume hana vizuri, kuna uwezekano hata ameshajiandaa kabisa, amepika kaviagira kake hapo, anaendelea tu kupiga mapresha, maana anajua huyu demu, bora niko na pesa, hawezi enda kunifanyia chochote, ni pesa tu naenda namuonyesha mara moja, chua, anaingia box. Nasikia sasa, angalia mpaka picha, amesema hey, we, kumbe unakuwa mrembo hivi hey. Time of laughing, time ya kucheka hiyo hiyo. Eti hivi ndivyo unakaa mrembo hivi. Sikuwa nimeona hizo picha zako ndio nimesiona. Hey, wanakuwa mrembo mimi. Hey, the power of nyash. The power of nyash. Sasa atakuwa ametumiwa tu picha tusuri tusuri, tunyashi tumeundwa undwa. Hey. Sasa anafurahia, anaona kama anafurahia, anaenda kupatana na nyashi, yani anaona vile atapewa akafinye vizuri. Hey, kumbe kanaenda kufinywa kenye. So my people, that is how the deal was. Na mimi niliona ni is a very good deal. Manake you never know OCS alikuwa ajipange vipi.
Ama alikuwa yeye anafanya nini? Anakaakaa na nani? That was a good thinking. Ili angalau waweze kumfahamu kwanza OCS kwa undani. Unajua hakuna kitu mbaya kama kumtafuta yule mtu ambayo unamjua ndani na nje. Hakuna kitu anaweza akakufanyia. Maana at any point you must win that war. Ndio maanake mimi nina congratulate team Senior Dave. Wamemweka kwa mtego vizuri, salama. Yaani mtu mwenyewe mpaka anaenda kupanda ile port VIP. Yaani amelipa tu kopo, yaani amekodisha poti yote. Yeye peke yake. Si eti angojee watu wengine waingie kwa poti wasafiri pamoja. No. Ameikodisha mwenyewe. Ni yeye peke yake, driver huku nyuma, huku mbele kuna yule manamba. Maji yakiingia ndani yule mwenye anachota. Hata nimeona watu wengine wanauliza, kwani mnaenda kwenda nyuma? Yule mwenye utaona poti, watu mnakaa mbele hivi mkiangalia mwenye anawaendesha, ni kama sasa nyinyi mnaenda mkiwa kwa mgongo. Maana inaendeshewa huku nyuma, halafu inasukuma maji kwenda nyuma, kwenda mbele, ikienda kwenda nyuma. That is how the port operates. Hilo nimesema tu, msiniambie ninajua kila kitu kama Officer Dennis. Manake nimeona watu wengine wakiuliza maswali hapo. Ah, kwani mnaenda vipi? Mnaenda kinyume nyume? Yes, that is how it is. Unasio sisi ni Wakenya by the way. Kama wewe ni Mkenya lazima Wakenya wanajua mambo mingi. Ukimchukua kwa bahari anajua kila kitu. Ukimchukua kwa nchi kavu anajua kila kitu. Kama Officer Dennis, yule ndiye Mkenya halisi. Mkenya kweli kweli. Yeye ni lawyer, yeye ni IPOA. Akienda kanisani yeye ni pastor, anaweza hubiri vizuri sana. Tena sio ile ya kujipandika. Anaweza hubiri kweli kweli mpaka ukaokoka. Akienda kwa kuimba, yeye ndiye ana lead praise and worship. Aliwahi sema kwa studio ya Senior Dave, na leo mmeshuhudia kwa poti. Anatoa chorus ile yenye inaitwa MP3. Chorus moja inaisha, ingine inaingia. Ingine ikiingia, anaweka ingine. Mpaka Anita akashangaa. Anita ameambiwa aimbishe lakini hawezi akamfika Officer Dennis. Huyo ndiye Mkenya halisi. Huyo ndiye mtu mwenye, wacha niacha kumumiminia sifa, wacha hizo sitosee hapo kwanza. My people, kile kitu ambacho tunafaa kufanya zaidi, kikubwa zaidi ya yote, ni kuweka hii timu Senior Dave yote kwa maombi. Hilo nalo siwezi sahau kuambia. That is why I always pia appreciate Apostle J. Manake yeye mnapoenda tu yeye anawaambia tuombe, let's pray. Na hata ukiangalia hiyo mission vile imefanyika, by the way it's the power of prayer, the power of the people. Mtu anaweza akaangalia akaona kama watu walienda kwa mlima kucheza. No wonder mkirudi huko Nairobi mpate OCA, yani Bravo, mnyama ya saa mtoka nje amekuliwa na ugonjwa ingine ambaye hamuelewi ni nini, because alikula dhabihu, alikula vitu ambavyo haviliwi, amejiletea laana mwenyewe. So my people, let's continue putting this mission in prayers, na tuendelee kuomba Mungu aweze kuendelea kusaidia this mission until the end. Tukiona mambo yote imekuwa salama salimini, pia tuendelee kumrudishia sifa Mwenyezi Mungu. Watu wangu, si mbarikiwe, mbarikiwe sana, and I love you people.